Mnamwona huyo msichana hapo juu anaitwa Riziki Menza, ni muduruma wa kutoka Kinango. Huyo msichana ni mwizi, wako na group yenye inaitwa Group Global. Huyo msichana amenikoni 6,000 zangu hivi leo, na nikamwambia nakupea masaa 2, kama hutarejesha hiyo pesa na kuanika.
Hold on, hold on. Guys, this is an information ambayo inahusiana sana na wale wasichana ambao wanafanya kazi Gulf, sana sana wale wasichana ambao wanafanya kazi ndani ya nyumba, especially those people ambao wanafanya kazi Saudi Arabia. Nyi watu bana mnateseka, tuseme tu ile ukweli, hamna raha, na kama mna raha basi ni talata, yani ni percentage ndogo sana, na because you guys are passing through a lot there, hii kitu ambayo inakufanya wewe mpaka unadanganyika kijinga, unatoa pesa yako ya mkononi, unatoa wapi hiyo nguvu? Hii kitu ya kwamba mtu anakwambia tu kitu kidogo tu, anakwambia sijui toa hivi na hivi utapata pesa. Where do you get this effort? Hii energy ya kuwa unatoa hiyo pesa unaipeana, unaitoa wapi? Okay, huyu msichana ameongea, of course anaongea kwa uchungu kwa sababu ni pesa yake imedhulumiwa. It's a little of, ni pesa kidogo ukiangalia kulingana na ukiitajwa ni 6000 Kenyan shilling, yeah, that's very little money kulingana na vile pesa ambayo unaipokea sasa hivi. Lakini ukiwa Kenya hiyo 6000 ina solve mambo mengi sana ambayo wewe itakucost kuchukua pesa nyingine tofauti ili usolve hiyo shida ambayo ile 6000 ingekuwa isha solve. Sasa angalia, how many times have I come up here? I'm not, na si mimi peke yangu, a lot of people wamekuja kwa ma Telegram, kwa ma TikTok, kwa ma YouTube, kwa ma Facebook wakielezea vizuri ya kwamba anything dealing with online business achaneni nazo, anything dealing with toa pesa upate pesa achana nayo, anything dealing with buy this you'll get more than this achana nayo. Siku get to know that dunia ya leo hakuna kitu cha bure, and when things are good, yani vitu vikiwa vizuri sana, wenyewe wazungu walituambia tufikirie mara ngapi? Mara mbili. Tukiona kitu chochote ambacho kina uzuri, yani ambao uona kabisa huu, no, this is not possible, fikiria mara mbili mbili kabla hujatoa pesa. Sasa huyu msichana sana analalamika, anaweka sura ya mwenzake hadharani kuonyesha kwamba yeye ameibiwa pesa. Hatukatai, sawa, aweza kuwa ameibiwa pesa kweli 6000 sawa, either ni nyingi kwako ama ni kidogo kwako, wewe mwenyewe ndo unajua kulingana na kile kipato chako. Lakini swali langu kubwa litakujaje, dada yangu, uliamini vipi huyu mtu ambaye amekwambia utoe pesa ili upate pesa? Just from yani amekuja tu yani anakwambia toa hii pesa 6000 alafu utapata pesa yako itaongezeka hivi na hivi. My friend, huwezi nidanganya kijinga kijinga hivyo, wakati mimi ile pesa yangu najua kwenye natoka. Mi silali, labda mimi napitia hali ngumu, natukanwa each and every time. Mi napitia hali ngumu, napigwa. Mi napitia hali ngumu, naosheshwa vyombo, eh? Napelekwa mbio hivi na hivi, labda nimetoroka, labda mimi ni kemboi, nafanya kazi huku na huku, sipati kipato kizuri, familia inanisubiria nyumbani. That's why some of you people mkiombwa pesa nyumbani mkisema hamna, wazazi wenu wanashindwa kuelewa, ama wapenzi wenu wanashindwa kuelewa, ama watoto wenu wanashindwa kuelewa. Kwa sababu gani? You get that extra cash ya kupeana kwenye business au za online ili upate pesa zaidi. Sasa sijui tutasema ni tamaa ama tutasema ni ulimbukeni, kwa sababu kama si ulimbukeni ni tamaa, na kama si tamaa ni ulimbukeni. Kwa nini tuseme ni ulimbukeni? Ina act kama ujinga fulani in a way that unaamini mtu ambaye anakudanganya kitu cha wazi kabisa, kitu cha wazi, kwa sababu wajua wazi kabisa hakuna venye mimi nitatoa 6,000 mtu ananiambia nitapata 12,000. How? Alafu nikishatoa ile pesa the same guy ananitoroka. Akishanitoroka nikimuitisha ile do hanijibu. Now let me tell you how these people are coming to you. Watakuja mara ya kwanza. Some of them walikuja kwangu mimi kwa Facebook. KG, kuna biashara hii na hii na hii, ni business smart sana, mimi nishaifanya pia, iko very fine kabisa. Kama ujali nipe namba yako nikuunganishe na mtu ambaye atakueleza vizuri, uta enjoy. I decided nikapeana namba mimi. Nilipeana namba, just wanted to know ile shida yao kichwa yao ni gani. So there's a certain person ambaye alinitext kwa WhatsApp akaniambia, "Hey, mambo poa, nimepewa namba yako na mtu fulani mtu fulani, yeah, wewe ni mtu fulani?" Nikamwambia, "Yeah, ndo mimi."
Huyo mtu wetu huyo ana kazi yake yeye amesema yeye kazi yake ni ku spread information kwa digital platforms kulingana na biashara yetu. Si biashara yetu tunachukua sijui mzigo China, sijui tunaleta tunauza nini online. Mwisho wa siku pesa itakayotoka, alafu unapata percentage fulani. Sijui ukiingiza mtu kwa hii biashara una percentage yako fulani ambayo ataingilia nayo kwa sababu atalipa pesa. Kwa hivyo what is the starting amount? Akanambia starting amount na ile mwenyewe unaweza chagua, lakini registration ni 3000 non refundable. After hapo utahitajika pesa fulani na fulani, sijui anaita sijui global, sijui global what. Alafu anaanza kukutumia pesa, mapicha hapo ya kwa mtu ameshika pesa, sijui mapicha watu wana drive, anatumia mapicha fulani hapo ambao watu wanakaa wengi kwenye summit, sijui kama kwenye group. Sasa unashangaa, if you guys are so rich, kama you guys are earning a lot from this global sijui nini na nini blah blah, why are you suffering in Saudi Arabia? Why are you staying away from your family? Na ukituambia that you're in Saudi Arabia not suffering, okay, tutakuelewa pia, because not all of people that are in Saudi Arabia are suffering. But if you're in Saudi Arabia, you have that capacity of helping your family. Why don't you help your family in that business? Mbona ukae mbali na familia yako wakati familia yako inakuhitaji? Why don't you go back to your family nearest there? Umeacha watoto nyumbani, watoto wanakutamani pia labda. Enda karibu uishi na watoto wako kwa sababu una kipato kizuri cha biashara ya online. Una biashara ya online, unaketi kwa Mwarabu, unasota huko, haingii kwa kichwa. Hakuna venye my friend, siku yote mtu akikufata, either yuko Saudia, ako Qatar, ako nchi ya nje ama ako Kenya, ama awe ex Gulf ama anyhow, any yoyote yule atakikufata akikwambia stories za online business, mwambie I'm sorry, I'm not interested, kwa sababu pesa yako italiwa na hakuna hiyo pesa utaipata mahali, hawezi dai popote hiyo pesa yako. So learn from this person. Huyu ni wa kwanza amekuja. Kuna wengine kule washapigwa na chini, lakini hawajapata ile audacity ya kuja kwenye platform kama hii kuongea kile kitu ambacho kimewapata. Sasa kwa sababu sisi tushapata tayari information kutoka kwa msichana, let's learn from this information. Tuache ujinga. Hakuna venye mtu atakuongezea pesa ati kwenye online umefanya biashara. Biashara gani utafanya kwenye online? Kiasi kwamba wengine mnaambia mtu 30,000 mtapata 60,000. Na ukifuata huyo mtu kimuuliza sasa atakwambia ni kweli mimi nilipata. Acha kudanganya watu. Because I'm very mature. There are some people watakuja kwenye comment hapa chini. Wataanza kusema nadanganya watu because that business is true. Mtu kama huyo huyo ashachapwa, anatafuta mwenzake amweke, ndo naye pia afanye nini, apate ile pesa yake. Kwa sababu kama huyu my sister, ukitaka kuregesha 6000 yako, ile kitu iko ni utafute mtu mwingine mjinga pia umtie kwa hiyo biashara. Ile pesa atakayolipa ndio pesa itachukuliwa, utalipwa yeye. Sasa huyo naye pia atafute mtu mwingine a recruit. So that's how this business goes. So it's like a chain. Unaumia wewe, utafute mnyonge naye pia umuumize. Yeye naye pia umuumize. Sasa Ramadhani hii mwenzangu, riziki wewe wapiga mwenzako 6,000. No, it's not good mazee. Kama kitu kimekuumiza ama kama kitu kimekupata, simama kama huyu msichana, inuka tu useme jamaa, kuna mtu fulani afanya hivi na hivi na hivi, si vizuri kumfuata, mimi pesa yangu ishaliwa tayari. Kuliko useme hiyo biashara ni nzuri, pia mimi niliingia nimepata faida. Just because unatakikana uweke mtu ndio upate pesa, ukiweka mtu wa pili upate pesa, ukiweka mtu wa tatu upate pesa, mpaka pesa yako irudi. It's not good. So ile kazi ambayo tunapitia na zile shida ambazo tunapitia, tujitahidi vizuri sana na tujitahidi kwa nguvu, tusijaribu kudhulumiwa na tusijaribu kudhulumu wengine, kwa sababu mwisho wa siku ukishadhulumu mtu hapa kivovote vile utalipizwa, kama sio wewe ni familia yako. So this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.
Mnamwona huyo msichana hapo juu anaitwa Riziki Menza, ni Muduruma wa kutoka Kinango. Huyo msichana ni mwizi, wako na group yenye inaitwa Group Global. Huyo msichana amenikoni 6,000 zangu hivi leo, na nikamwambia nakupea masaa 2, kama hutarejesha hiyo pesa na kuanika. So Riziki, ukipata hii video yangu regesha pesa, wacha kukoni watu wa Gulf. Wewe ulikuja Gulf ukashindwa na kazi za Gulf juu uliziona ziko ngumu. Sasa hii umerudi Kenya, umejiunga na watu wengine, unakoni watu wa Gulf. So watu wa Gulf muwe macho na huyo msichana anaitwa Riziki Menza, ni Muduruma wa kutoka Kinango.